Simba watakuwa wanaendelea kumalizia viporo ambavyo vimebaki, na hiki ni kiporo cha tatu. Vyote ambavyo wamevipasha vimepashika vizuri na vimelika, lakini je, itakuwaje mbele ya Pamba Jiji? Ni maswali ambayo watu wanaweza wakawa wanajiuliza hivi sasa, na tupate pia kusikia wachambuzi nao wanasemaje. Hans, namna gani ambavyo leo mchezo utakuwa kulingana na namna ambavyo Pamba wamekuwa wakicheza, lakini pia Simba nao ambavyo wanacheza?
Yeah, ni mechi ngumu, ni mechi ngumu na nimemsikia vizuri Matola. Ukisikiliza vizuri maneno yake unaweza ukamuelewa, na hususan pale ambapo unaamua kuweka ushabiki pembeni. Anakiri kwamba anakwenda kukutana na timu ambayo ipo kwenye mazingira magumu. Nazungumza Pamba wapo kwenye mstari mwekundu, yani kama ligi ikimalizika hivi ina maana inabidi wacheze playoff. Hakuna timu yoyote duniani inatamani kucheza playoff kwa sababu huna uhakika wa kubaki. Yani unaweza kukutana na mpinzani akakuwa outshine and then akakuondoa. Kwa hiyo wamecheza tayari mechi 26. Kwa hiyo sasa hivi wanahesabu ni mechi 4 zimesalia. Kama hizo mechi 4 hawakoti alama, then hali yao itakuwa ni ngumu sana. Honestly, ni vizuri kwa muda kama huu kukutana na timu ambayo iko nafasi ya 5, ya 6, pengine hata ya 4 kuliko kukutana na timu ambayo inapambana kubaki, kwa sababu kila mechi kwao ni fainali. Yani wataweka effort kweli kweli. Na ukitazama Pamba wako na Baba Isaya, moja kati ya walimu ambao wanaijua vizuri ligi, lakini ni moja kati ya walimu wazuri sana kwenye kudefend. Anajua kuiseti vizuri timu yake pale ambapo inapoteza mpira. Atakuheshimu, atakuachia mpira and then atachagua moment za kukushambulia. Na ni kwa sababu yuko na hao wachezaji wenye quality. Momanyi amekuwa na msimu bora sana, tuzungumza magoli 5 amescore.
Yeah.
Deus Kaseke experience aliyokuwa nayo, mtazame Maji Mengi, mtazame mtu kama Yonta Camara, quality iliyokuwepo pale. Antwi kwenye midfield, moja kati ya viungo wazuri sana wa chini ambao wako pale. So unaona wako na hiyo squad.
Na Zabona si yuko pale.
Yeah, unaona wako na hiyo squad ambayo mchezaji mmoja mmoja wana hiyo quality ya kuscore magoli. Katika hichi kipindi ambacho Simba wanacheza mechi back to back, nilizungumza juzi, utamani kuvaa viatu vya Fadlu. Na kama msimu huu Simba watatoa ubingwa, basi inawezekana nyota wa msimu atakuwa ni Fadlu Davids. Anafanya kazi kwenye kila mazingira, yani anatumia kila rasilimali aliyokuwa nayo mbele yake kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo. Mechi ya juzi Simba wameshinda goli 1, lakini second half baada ya JKT kufanya mabadiliko akaingia kina Dilunga, aliingia mtu kama Saidi Ndemla. Unaona sasa JKT wanaanza kuwa push, Simba wanawapush. Kwa bahati mbaya hawakuwa clinical kwa zile nafasi ambazo wali create. Kwa hiyo unaona kuna namna Simba wako passive katika hizi mechi za hivi karibuni, na ni kwa sababu wachezaji wana hiyo fatiki, wametumika mara kwa mara, back to back games sio mchezo, yani upati muda mrefu wa kurecover. Ndio unakutana na wapinzani. Kwa mfano kama Pamba tunazungumza mechi ya mwisho amecheza tarehe 14 mwezi uliopita. So ni kama wiki tatu na siku kadhaa hawajacheza. Ina maana unatarajia leo wanaweza kuwa wako na fresh legs, yani wanautamani mpira kwa sababu hawajacheza muda mrefu. So inakuonyesha mazingira ambayo wanakwenda kukutana nayo. Sijajua kikosi cha Simba kitakuwa vipi, lakini na prefer zaidi kumuona Ngoma na Kagoma kwenye midfield kama Chamou Karaboue atakuwepo. Mechi iliyopita tuliona Kagoma anatumika kama makeshift center back kwa sababu Shamo alikosekana, na yule naturally ni defensive midfielder. Unatamani awepo kwenye midfield yeye na Fabrice Ngoma kwa sababu tayari wana hiyo chemistry, wana partnership, wanajua muda wa kushifti. Kagoma akibaki, Ngoma anakwenda mbele zaidi. Kagoma akisogea mbele kidogo utamkuta Ngoma amebaki nyuma as a deep lying playmaker. Ni hiyo Simba ambayo ina create mashambulizi kuanzia kwenye zoni ya 8 kuja kwenye zoni ya 11. And then zoni ya 14 tuliona juzi mwalimu anabadilisha vitu. Ni ile Simba ambayo tumezoea kwamba mawinga wawili wanaingia ndani kuungana na Jean Charles Ahoua, lakini juzi mwalimu alisema Mutale, utaioni hii zone 14 peke yako. Ahoua, Kibu Dennis nitawataka kuwa wide zaidi, and then tutakachokifanya Mutale, ukishaburuza mpira ukafikisha kwenye zone ya 14, hakikisha unapiga penetration kwenye zile half space, and then Ahoua na Kibu atakimbia nyuma ya mstari wa JKT ambao muda mwingi walikuwa wanafanya high defensive line. Kwa hiyo Fadlu anafanya hiyo kazi, yani yeye na mtu ambaye anafanya analysis kwa maana ya video analyst wa Simba Wanamwanalyze mpinzani anayekuja mbele, aina yake ya mchezo, anacheza vipi, huyu anafanya low block, huyu anafanya high line, huyu ni possession based football. Tunakwenda kukutana na timu gani? Je, tukabiliane nayo vipi? Tunaifungua vipi? Kwa hiyo kwa sasa Simba ni unpredictable, yani huwezi kujua wataingia vipi kukabiliana na Pamba, lakini kwenye mizani ni mechi ngumu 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 leo.
Jemedari, wewe ni mwalimu na utusaidie, ni wakati gani sasa mwalimu anapaswa kuwa anaanza kufanya rotation ya kikosi chake, kugundua hapa sasa kuna fatigue imeshaanza kuwapata wachezaji wangu baada ya michezo mingapi? Kwa sababu Simba sasa tunaona rotation imekuwa pia ipo kwenye mechi ambazo wanacheza hizi za viporo. Ni wakati gani mwalimu anaona fatigue imeshaanza kuwapata wachezaji wake baada ya michezo mingapi?
Hakuna idadi, ni kutokana na aina ya michezo tuna inapokuwa imefatana fatana kama hivi. Yes, unacheza mashindano mengi na mechi nyingi ni ngumu ngumu. Angalia Simba walivyocheza nusu finali. Let's say kuanzia robo finali, nusu finali ya kombe la shirikisho, mechi zote zilikuwa ngumu. Wamerudi kwenye ligi, wana mechi 4 ndani ya siku 10 na kitu. Lazima tu rotation itafanyika kwa sababu kila game, na unajua kuna tofauti kati ya mazoezi na mechi. Intensity ya kwenye mechi yoyote inakuwa kubwa. Intensity ya kwenye mazoezi lazima obvious itakuwa ndogo, lakini pia kwa sababu pia ya variation ya intensity na load, ndio hiyo kitu inakwenda kutengeneza misuli ya wachezaji kuwa inachoka. Lakini sasa kitu kikubwa hapo ni how you recover. Recovery. Je, huo muda wa kurecover ukoje? Tuna kitu tunaita match day plus na match day minus. Una count siku baada ya kucheza mchezo na unafanyaje, na siku kuelekea mchezo unaofuata. Huko ndiko utakakokuta recovery yako inafanyikaje. Lakini pia hapo unatakiwa kuwa makini kidogo, kwa sababu sio kila mchezaji anacheza kila mechi na kwa dakika nyingi.
Ndio.
Wapo wachezaji ambao wanacheza kwa dakika 90, 90, wapo wachezaji ambao wanacheza dakika 70, wapo wanaocheza dakika 20, wapo wanaocheza dakika 10, wengine wanaingia mpaka dakika 1. Sasa kwenye in terms of recovery lazima uwatofautishe wachezaji ambao wamecheza kwa muda mrefu na wale ambao hawajacheza kwa muda mrefu. Sasa unapojaribu kufanya maintenance ya hao wachezaji sasa to maintain level yao, kwa sababu yule aliocheza kwa dakika kubwa, kwa dakika nyingi let's say, na akapata intensity kubwa pale kiwanjani, amekuwa ameimprove, na tunaamini wachezaji wengi, wachezaji wote wana improve kwa kucheza games. Lakini sasa hao walioko chini ambao hawakucheza kabisa, wakuwepo kwenye bench, wengine wameingia au walikuwa kwenye bench hawakucheza kabisa, kwenye kufanyia maintenance na wale walioingia dakika chache, lazima ujue kama unaweka dakika 60, wepi watakwenda dakika 60 toto, wangapi watakwenda dakika 40, wepi watakwenda dakika 20, kwa sababu ya hesabu aliyoingia nayo kwenye mechi. Kwa kuna hesabu kubwa sana hapo. Sawa, kama iliyoko kwenye kuplani mazoezi ya siku, wiki mpaka mwezi au miezi 6, 3, 6. Sio? Hawa coaches sio kama wale makocha wa kizamani. This what I'm talking ni modern football. Kwa hiyo watakujua kwamba huyu kumbe alicheza dakika 90, asicheze sasa kwenye hii maintenance asicheze, apumzike, ila aende akafanya recovery ice, kwenye ice atakaa muda gani? Sio? Kwa sababu tu huwezi kumchukua mtu ambaye hakucheza kabisa na ambao wamecheza dakika 90 wote ukawapeleka kwenye ice. Yani it doesn't make sense. Ingawa zamani ilikuwa inafanyika hivyo kwamba mtu ambaye hakucheza na aliyecheza dakika 90 wote wanafanya mazoezi yanayolingana. Siku hizi haiwezi kuwa namna hiyo. Sawa?
Na recovery haiwezi kutokea kwenye mechi. Hakuna kitu kama hicho.
How yani usielewa.
Manake ukiwa umechoka, umeshatumika. Watu wana believe ukiwa mwili wako unatakiwa kuwa active ili urudi kuwa sawa.
Yes.
Uwezi kuwa unacheza ukaendelea kuwa kwenye usawa wa mwili wako, mpaka uendelee tu kupumzishwa.
No. Sasa sio, hatuwezi kuita recovery. Inatokea tu ndani mle kwenye kucheza. Huwezi kucheza kama mashine. Dakika 90 wewe ni pu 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 pu. Lazima beats zinatofautiana.
Zinatofautiana.
Sio? Kuna wakati itapoa, kuna wakati itaongezeka kidogo, kuna wakati itapungua. Ndio maana hata kwenye mle ndani tunakimbia kwenye kucheza, sio? Football is a running game. Ni sawa sawa tu na Na athleticism, athletics kwa mfano. So athletics wale ukiwachukua watu wa riadha kwa mfano, mchukue kama wa marathon. Ana biti yake ambayo ni standard. Anaiset. Sawa? Atakwenda nayo ile. Lakini kwenye mpira kuna tofauti, na ndio maana hata ukimleta kwenye mpira atapata tabu. Kwa sababu kwenye mpira umecheza mpira kuna short sprints. Pop, pop, pop. Sawa? Alafu unarudi, unatulia. Kuna wakati utakuwa mpira unacheza upande wa pili, wewe unakimbia kwa biti moja ile ile ti ti ti, uko upande huu unasubiria labda kutakuwa na switch. Sawa? Switch ikitokea lazima utaongeza speed kutokana na nguvu ya mpira ule. Sawa? Ukifika labda unataka kumpita mtu, speed lazima itafanyaje? Itaongezeka tena.
Tuongeze.
Lakini ukimaliza unatembea. Baada ya shambulizi kuisha, labda mpira unakwenda upande wa pili, unatembea unavuta pumzi. Kwenye mwanariadha hapati hiyo kitu. Unaelewa?
Ndio.
Kwa hata akija pale ukasema huyu si ana kifua cha kwenda kilomita 21, lakini akija kwenye kucheza pale kwa sababu ya variation ya speed utamuona yeye anachoka mapema kuliko watu wengine.
Sasa mbona kwenye mechi
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.